Niko nani? Huyu unamjua huyu?
Mm.
Huyu?
Mm.
Mnakuanga naye? Huyu anaitwa nani?
Sheila.
Hebu tungoje usiku kwanza. Na atarudi? Uko sure atarudi?
Tupeleke wenye wanalalanga usiku. Wanakujanga usiku saa ngapi?
Saa 5.
Sheila, usiku umenifail. Tunapima mimba.
Hey. Ye, tunapima mimba.
Tunapima mimba.
Test nani kimbia haraka. Na hiyo kitu ni 50 bob. Mimba ni ya Namu.
Ai, mimba gani? Kitu
Namu imetajwa huku. Ameanza kujitetea pole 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 pole. Hata Namu amekuwa akinisumbua. Okay, hi guys. Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you manze. Tuna appreciate kwa sababu mambo yanazidi kwenda yenye yameenda. Usitubanduke kama umekuza live chat, usiingie live chat na utoke. Endelea kukaa pale live chat kwa sababu sasa ndio tuko na uwezo kidogo wa kuongeleshana. Sheila wamefika, tumengoja sana almost one hour. Tumengoja almost one hour, tumewe hapa hivi. Tumeweza kungoja almost one hour, Sheila ndo wanakuja na mtoto. Kujeni tu, tumewaona, kuja tu, pita tu, kuja. Kuja tu hivyo. Ndo mtoto aweze kutuelezea kwao ni wapi. So tumeanza process ya kutafuta huyu mtoto. Tunataka tujue ukweli kuhusu huyu mtoto. Na wamependana Sheila.
Eh, wamependana sana.
Pia Sheila anapenda watoto.
Eh, Sheila anapenda watoto. She's good with kids. But kwa Liam siwezi kutetea.
Hapendani na
Anapenda hawa wakubwa wenye wasumbui watoloi pupu.
Lakini wadogo wadogo.
Wadogo wadogo hapendi kiwe
Hata mimi sipendangi katoto kadogo kamili. Mimi napenda mtoto from one year kupanda.
Eh, Sheila kwa hivyo pia
Watoto dem tutoto dogo dogo pia mimi sipendi.
Ndo kadem ka cute. I love.
Sasa mmekuja?
Okay, mom hug. Come, come hug mama yako. Hug mama yako kuja mami. Ndio. Sheila amekupea food?
Shiro, Shiro sasa.
Umeacha Liam? Haya.
Uko mrembo, umetengenezwa nywele. Aye, rafiki yako ako wapi? Huyu ni rafiki yako?
Jibu na nguvu.
Habari yako?
Nzuri.
Okay, thank you. Shiro, habari yako?
Nzuri.
Sasa tunataka utuambie unaitwa Shiro nani, majina yako yote. Majina yako yote kamili. Unaitwa Shiro nani?
Victoria.
Ongea tu, unaitwa Shiro nani?
Niambie venye uliniambia jana usiku.
Unaitwa nani?
Victoria.
Sema majina yako yote.
Victoria Wanjiru.
Shiro Victoria Wanjiru.
Yes, na Shiro si ndio Victoria nini Wanjiru. The same. Na Sheila Wanjiru.
Na Sheila Wanjiru.
I have two Shiros.
Tutoka hapa tuongee na wewe sasa. Kaa.
Akae chini.
Eh.
Akito.
Leta kitu akalie.
Hiki tunajua venye ni moto.
Leta akalie hiyo.
Wewe acha kumwonyesha mtoto wewe.
Mimi nataka kaa hapa tuongee. Nataka aje, mimi nataka kuongea na wewe. Kiatu vizuri mguu yangu hainuki. Sio direct.
Hadi mguu inuki.
Mguu yangu hainuki.
Uko sure?
Hapa tuongee na mtoto.
Ni confirm?
Mguu yangu hainuki. Singekuwa ishaanuka. Mguu mshaanza kusikia.
But mi sikai chini.
Wewe usikae. Nishikie hizi ma directors eh. Tuweze kuongea na mtoto. But unaweza squat. Juu unajua tukisimama hatulingani.
Ah, niko poa, sina sikia kenye mnasema.
Sasa Shiro. Hmm?
Poa.
Ongea tu sauti itoke. Sasa uko na homa?
Poa.
Una feel aje saa hii? Hmm? Uko tu poa? Shiro, nataka uongee. Nataka useme poa. Ongea, tukitoka hapa tunaenda kununua sweet.
Nikupe mic ama uko sawa?
Beki ya Mama Sheila amekupea kitu. Sheila, nataka before that nataka uniambie venye ulimeet na huyu mtoto. Mpe mic hapo. Ongea tu kwa hivi. Ulimeet na huyu mtoto aje?
Tulimeet na Shiro.
Tuambie tu venye mlipatana na huyu mtoto.
Tulipatana hiyo the day. Mimi ni squat tu, si ndio?
Hata unaweza kaa.
Ah, siwezi kaa.
Mlipatana na huyu mtoto?
Tulipatana hiyo siku yenye nilitoka home. Si ilikuanga
Beki, tuko sawa?
Siwezi kumbuka the exact day by the way. Kesi ni kitu 3 weeks ago hapo.
Mimi sijasema siku.
Sasa ndio naanza story hapo.
Nataka uniambie venye mlimeet, eh.
But nilifika huko kwa nilitoka hapa nikaenda kwa ule dem fulani Eunice.
Ulienda kwa Eunice.
Eh, nilipigia Eunice simu.
Bwana yake ni Rasta.
Eh, anaitwa Kevin.
Ama sio huyo? Oh, bwana, oh, jamaa yake anaitwa Kevin. Namkumbuka. Eh.
Anaitwa Kevin. Unamkumbuka?
Namjua.
Unamjuaje?
Mimi
Niwaambie venye tulikuwa tumefanya vituko huko. Wewe wafai kuuliza.
Mimi najua Kevin, si yako na rasta. Na ameoa mtoto mdogo kama rika yako.
Hiyo ni si mtoto mdogo.
Unatoa wapi marafiki wengine?
Hii rika ya Sheila iko na upumbavu.
Sana ujinga.
Si amemaliza shule.
Umeona marafiki wa Sheila ni anaitwa nani?
Sara.
Sara. Matokotani ya mtoto ndogo kabisa. Ukipata hii ingine ati my husband.
Alafu kuna mtu, kuna kafana alisema aki Sheila usiku umenifail. Tunapima mimba.
Eh.
Yeah, tunapima mimba.
Tunapima mimba.
Test nani, kimbia haraka. Na hiyo kitu ni 50 bob.
Tunapima mimba.
Walai. Hiyo nayo nani ako na simu yangu?
Tunapima mi?
Nani ako na simu yangu?
Uko sawa?
Kimbilia test.
Eh, iko sawa lakini Eh.
Tunapima mimba.
Hiyo nayo tunapima sahi mimba.
Tunapima mimba.
Chukua, enda kwa acha niongea. Enda tafuta hapa hivi hatutakosekana chemist. Surura hapa hivi mtapata chemist.
Tumeambiwa ambiwa kwenye
Eh.
Kwa hiyo chemist ataenda tu akojoe pale tu.
Eh.
Enda upewe gloves na inaitwanga aje? Hii kitu.
Pregnancy test.
Ako,
Mbona mama mnanishuku tena?
Maka sienda. Ni enda saa hii nunua kale ka kitu na wanakupea na gloves.
Apimiwe mimba. Labda ulikuwa unaenda roho na wao wanaume.
Kana kuanga 50 bob ama so moja na upewe na gloves. Hata akipata tule tumkepeto kukojolea.
Hey.
Hapana, hata hiyo kitu ni kidogo tu.
Basi atakojoa tu kwa matawi.
Hivi. Eh, kidogo tu.
Tunakutuma tu pale utuletee mkojo. Hatuwezi lea mtu ako na mimba tena. Tunajua tu saa hizi. Hatu hiyo kitu walai.
Si ulitubu? Ulitubu? Ulitubu kasema unajua Yesu. Si ndio?
Wacha nivae kiatu.
Tunapima mimba. We are testing.
Ama niaje na mtu? Wacha nivae kiatu tukipima mtu mimba. Tupendi upumbavu lazima.
Mom, kuna mtu tumesumbuana naye for a long time.
No.
Namu.
Tupendi upumbavu.
Na ati Namu.
Namu Namu amekuwa Namu amekuwa akinisumbua leo hadi leo tukiwa na Pastor Nancy.
Namu unatajwa na Sheila.
Mimba ni ya Namu.
Ai, mimba gani? Kitu mna
Namu ametajwa huku. Ameanza kujitetea pole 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 pole. Hata Namu amekuwa akinisumbua.
Hapana.
No, hapa si mzaha. Let us be serious.
Okay, lakini tukweni serious.
Namu ni
Amekuwa anakusumbua.
As in, Namu ndo alikuwa anatumika sana kunishika.
Sasa mtu
Oh, kuna penye alibebwa juu juu na Namu.
Namu
anasema leo akiwa na Pastor Nancy.
Eh.
Sasa kumaanisha
Namu alikuwa mlikuwa mnaniforce sana ni karibia
sasa unamaanisha mtu kukushika unapata mimba.
Ah, si hivyo nasema. Lakini mbona mama mnaanza stories za mimba tena?
Hapana, nimekumbuka.
Kuwekelewa.
Eh, bas.
Eh. Lakini usha songa hapa. Songa hapa. Tunangoja hiyo kitu uje utuelezee, tuulize watoto maswali tukipimanga mimba.
Hey. Mom.
Tupendi kuleta upumbavu.
Ui.
Haya, kukakuwa aje mkapata kina Kevo alafu.
Eh, sawa. Eh, aki mmeniambush.
Juu anaweza kuwa amenini amefanya mambo huku nje.
No, like you want me to trust you?
Yeah, mom.
Yes.
Tunaweza sema pia tunapima ukimwi hapa sasa.
Hey.
Eh, sisi ndio tunapima kila kitu. Ni make to one call pia wakuje na ile ya ukimwi.
Hapana.
Eh, ni make to one call.
Hey. Hapana.
Eh?
Hapana.
Ish. Sasa kukakuwa aje sasa?
Ah, nilibonga na Eunice. Okay. Acha nikuwe serious sasa. Wakati sasa nitokanga home, hiyo time nikiendanga kwa Sara. Wakati niko kwa Sara, hizo vitu zote hata sijui kama mnajua, nikatoka kwa Sara nikapatana na Pati. Sasa ndio nawaambia, nikapatana na Pati. Pati tulikuwa tunaenda show na yeye fulani, lakini vitu zikahappen kwa katikati, tukaachana na Pati nikarudi kwa Sara. Vitu zikakuwa mingi, nikaona hadi Sara ana struggle yeye mwenyewe kujifeed mwenyewe vitu, yani ana struggle tu kivyake.
Sio ndio ilifanya utoke kwa Sara?
Yeah, like mimi nitoka jua nilikuwa nahurumia Sara honestly. Sara alikuwa anafanya kazi ya kuuza melons na nini. So unaona amekuja maybe amezura the whole day, amerudi hapo hivyo. Yani bado ziko kwa ndoo. Unapata profit anapata, unapata profit yake maybe ni 50 bob. Hiyo 50 bob mimi nita survive hapo kwake na nini? Niko niache kwa burden kwa huyu mtoto pia. Juu hadi Sara pia ni mdogo. Nikaondoka, nilimwandikia letter na nikaishia. Lakini sasa unaona nilikuwa na phone yangu. Nikapigianga Eunice. Nikauliza
Na kuna siku tumeokota ama maliza before ulificha wapi uniform yako ama uniform iko wapi?
Sote nikuambie kulikuwa. Sasa nikwambie vile kulikuwa. Nikapigianga Eunice. Eunice.
Nipe hii kwanza nitakuwekelea tu sawa? Wewe tulia tu.
Nikauliza Eunice, Eunice uko wapi? Eunice akaniambia juu alikuwa amehama. Okay, Eunice alimaliza shule akakaa na wazazi wake, akakosana na wazazi, akaenda kwa Kevin. Kevin alikuwa boyfriend yake tukiwa shule. So wameona na Kevin. Tukaongea na Eunice nikamuelezea venye mambo iko. Eunice akaniambia wewe duaje? We come. Nikamwambia na wakini trace sababu watu naona wananifuatanga tu kila mahali.
Sisi.
Yeah. Eh.
Kumbe ulijua tutakutafuta.
Nilijua tu like enyi mligeuka shadow kwangu na mimi nilikuwa nataka tu amani because nilikuwa feel any other step mimi nitajimada. Nikaondoka. Uniform yangu niliendanga nikairusha somewhere. Nikasema ah, hata narudi shule kweli sioni juu nilikuwa nataka kutoka home. Nilirusha hapo hivyo uniform yangu. Wakati nimeweza kuongea na Eunice, simu pia niliacha. Juu singebeba simu, sikutaka nitafutwe na
Ukaenda ukaficha kwa msitu.
Si bora mimi niliacha, sikuficha, niliacha. Nikaziacha hapo hivyo. Sasa una tu Eunice alikuwa ashaniambia kwa nitampata na nilikuwa najua kwenye Kevin anakaa. Mimi nilienda mpaka huko hivyo kwa Kevin na Eunice. Tukabonga na Eunice, mimi nikamwambia Eunice ni aje? Mimi nataka kuishia. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia okay, mimi nilimdanganya sikumwambia the exact place naenda. Hakuwa anajua ati naenda kuwa homeless. Mimi nikamwambia nafika na hapa hivi kuna beshti yetu fulani mgani, nikampeleka peleka tu hivi akanizindikisha. Nikamwambia mimi niachie hapa. Mimi hapo nitakuwa sawa.
Uko na credo? Una credo? Nataka upigie Marcus anikujie na maji ya kunywa ya kununua hii.
Labda tupige na hiyo simu yako.
Yangu tena yangu na akona simu zangu zote mbili.
Akona simu zote?
Eh, niletee na maji ya kunywa.
Una credit?
Na maona
Maybe tu ni confirm.
Confirm tu tuone. Nataka tu aniletee maji ya kunywa, nataka kunywa maji.
Confirm. Hii haiwezi kosa.
Eh, ikakuwaje? Eh?
Aya, sasa
Nda
wakati mimi nilienda, nilifika place fulani nikaona kuna cave hivi.
Cave gani?
Ka cave, yani ni ka place, ni forest fulani, mimi hata sijui ni wapi.
Hiyo siku ukaenda ukakaa hapo.
Eh, nilienda nikakaa hapo hivyo. Cause ni, number one, I was tired. Nilikuwa njaa, nilikuwa nimechoka. Nikakaa hapo hivyo. Nikasema acha nikaekae hapa before niendelee na safari. Aim yangu ilikuwa niende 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 kabisa nitokelezee city kaa tatu ama nne nikipitanga.
Ukienda.
Ndio nikuwe mbali na home. Mimi sijui nilikuwa naenda wapi, bora nilikuwa naenda. Nikakaa hapo hivyo nikasema acha nilale dakika kidogo then niamke niendelee na safari. Wakati nimekaa hapo, huyu mtoi akakuja. Saa Shiro kafika hapo hivi. Alafu walikuwa na watu wengine, mwingine mkubwa kidogo kumshinda, like kulikuwa na wengine wakubwa kubwa kidogo. Eh, sasa unajua mimi wananiona na kafiti, wakafikiria mimi ni mtu naweza wasaidia. Wakaniuliza Eh.
Hao watoto. Mkakutana na wao.
Aya, hapo sasa ni wao walinipata hapo. Kumbe mimi niko basement ya watu na sijui.
Wanaishingi hapo.
Sasa that is 'Cause unajua mimi nilikaa hapo cause niona hapo ni place kuna shade poa na nini. Alafu unaona vile kulikuwa hiyo wakati ilikuwa msimu wa baridi na manini. Sasa acha nipumzikie hapa kaka. Ndio watu walifika. Wakaniulizaje, "Auntie, mambo?" Nikamwambia poa. Unatupatia kitu tunaweza kula? Eh, wanaweza kitu ya kula, hata mimi mwenyewe niko njaa. Nikamwambia, nikauliza mko na nani? Akasema sisi tunakaanga peke yetu.
Walikuwa watoto wangapi?
Watoto wa Shiro. Kuna kingine ni joka naitwa Njoro. Sijui na walikuwa watoto watatu. Watatu. Sa plus Shiro. Kwa hivyo walikuwa sawa watatu in total. Au wengine unaona walikuwa maboy afu walikuwa kubwa kidogo kushinda Shiro. Sasa mimi nikamwambia aje. Mimi siwezi wasaidia sababu mimi sina place naenda. Nimetoka home na kuna mahali ninaenda na vitu zangu nimepoteza. Hivyo ndivyo nidanganya watoi. Nimepoteza vitu zangu na kuna mahali nilikuwa naenda. So watu wao au maboys au tu boys tukasema aje, sisi tunajua kwa tunatoanga kitu ya kukula. Watu wao walienda, walikuja na madrinks. Mimi sijui walitoa wapi hizi drinks, lakini ziko already open, hazikuwa new.
Hawa.
Eh, watu au maboy.
Oh, tu boy tu.
Eh, walikuwa wanaacha sawa like when niliona wanachanga huyu sababu unaona nikademo anawachungizo territory because niliona kuna mavitu zinalalianga. Mimi sasa nikajipatia hopes nikasema takaa na wao hapa hivi hadi the following day. Tukakaa na wao hapa hivi tukapiga piga story na wao. Wengine anasema ati ah, mimi nilihepa home sababu ya venye home kunakaa. Na sasa unajua hadi watu wetu wana reason kama watoto. Sema ati mama ananipiga sana mimi nikatoka home.
Wao walikuwa nakwambia hivyo.
Eh, kuna kamoja
Pia wewe ukaona umefukuzwa na mama kutoka home.
Sasa unaona kwa the same page. Ndio ukiamka unapata wameenda. Sasa wenye tulikuwa tunabaki naye sana ni nani? Ni Shiro. Hiyo wakati walikuwa wameishia, Shiro kwanza kunyesha. Shiro akaniambia aje, "Auntie, acha nikuonyeshe penye tunajifichanga mvua ikinyesha." Like, no, before that, hiyo the day kukunyesha, hiyo the exact day, the same day, nilidoza hapo hivyo chini ya hiyo mti. Ndio nikaota. Niliota na mama fulani akakuja, akaniambia anaitwa Zefa. Na mama kukuja akaniambia aje, Mimi naitwa Zeifa na nataka nikuwe rafiki yako. Ni dream. Sasa rafiki yangu aje? Kwambia mimi naweza nikakuprotect. Kuniprotect kwa nani? Akaniambia kila mtu mwenye anakutakia mabaya na watu wote wenye anakufukuza mimi nitakuprotect ukinipatia chance. Like alijipresent akakaa mtu mzuri. Alafu sasa kidogo kidogo hivi Shiro akaniamsha. Sasa kuniamsha namuuliza nini, akaniambia ati ana feel baridi. Tukaenda kwa hivyo tukatafuta majani tukajifunikia tukadoze. Hiyo story, hiyo siku ikaisha hivyo. The following day nikaenda ku hunt hunt, so na mimi nikaona hata sitaenda mahali, acha nikae na watoi. So the following day masaa ya saa 9, saa 10, sinaona masaa jioni ikielekea, ukaanza mvua. Watu maboys wawili wanakujanga wanacheki afu na wanaenda. Mimi sijui walikuwa wanaendanga wapi. Sasa Shiro akaniambia, na kukianza kunyesha hivi kuna mahali tunaendanga. Tukaenda. Kaonyesha kwa nyumba fulani huko kwa mlikuwa mnanikuta. Haya, Shiro akaniambia kwa hivi tunakaanga huku. Like ni isolated place, ni kanyumba kama mabati, but ni safe than kukua nje. Ilikuwa na kiti moja ilikuwa imeharibika haribika hivi. Like ilikuwa better than kulala chini. So mimi nikamwambianga aje Shiro, we fanya aje, we lala hapo, mimi nitalala hapa hivi kwa floor. In fact sikulala, nilisquat kwa floor nikainama hivi. Kuinuka nilipata huyo mama.
Mama alikuwa kwa hiyo nyumba.
Eh, akaniambia aje, hapa ni kwangu. Kamuuliza ni kwako kiaje? Kwani tuko kwako? Sasa inakuja sijui ni form of ndoto ama nini, lakini mimi nilama kuinuka nampata hapo. Kuangalia Shia amelala, so kumaanisha si dream. Akaniambiaje, hapa hivi ukiwa hapa na mimi nikiwa na wewe hakuna mtu atai kuuliza. Nikamuuliza naweza kuamini aje? Akaniambia shika, alinipatianga necklace. Hiyo necklace kunipatia ndio sasa niliinuka nikapata nikaipata hapo. Sasa wakati nilirudi senses niliipata hapo Alinipatia necklace na ring.
Kwa nyumba.
Like utu tushanga shanga hivi. Akaniambia kila wakati ukinihitaji nitakuanga there for you. Afu akaenda akaniambia nipatie dakika kiasi. Alienda akarudi, airudi na food by the way. Sasa mimi Mimi food aliniambia nikule mimi.
Akawaletea food. Wewe ukakula.
Eh.
Na hiyo food ilikuwa nini?
Ilikuwa nyama fulani hivi. Flesh, like raw flesh. Ndio nilikula hivyo. Like unaona nikaa naikula kwa ndoto, nikiamka mimi nimeshiba. Alafu unaona ukiamka
Yaani unakula kwa ndoto unaamka umeshiba.
Eh, naamka na feel the sense of reality.
Yaani hauna haja ya kukula kitu.
Ah, mimi nilikuwa tu sawa.
Una feel uko tu sawa.
Mimi nilikuwa tu poa. Like hadi nikiamka una feel yenyewe nilikuwa naongea na mtu. Like ukiamka una feel the sense of reality.
Reality.
Una get? Eh, sa kaenda hivyo like alikuwa anakujanga tunapiga sasa ikakuwa ni kitu normal. Anakuja niletea food tunaongea naye. Lakini kuna kitu moja aliniambia. Ati kuna a lot of things zenye ziko hidden mimi sijui.
Akakwambia hivyo.
Mimi niliambianga hivyo. Nikamuuliza vitu kaga. Ina unanijua aje cause unakaa unanijua vizuri. Akaniambia nimekuwa guardian wako since long. Like na mbona umekuja saa hizi? Sababu saa hizi uko desperate.
Akakwambia hivyo.
Eh. Lakini mimi alikuwa anipigishanga story nyingi sijui za usichana wake venye alipitia.
Lakini msikize, nataka kuorganize maji ya kunywa hapa. Kuelezee vizuri. Eh. Simamia hapa.
Sasa unaona ati venye usichana wake ilikuwa nini, vitu kaa hizo. Like ananiambia tu vitu mingi. Like nilikuwa na enjoy company yake. Alikuwa tu mtu mpoa in short. Eh, na hivyo ndivyo tukakuja tukakuwa mabeshti. Na akaniambia nisiamini mtu mwingine. Na hizo vitu za amenipatia nisaipatia mtu mwingine. Na nisiache mtu mwingine azishike. Kuza akishika ataona chenye hafai kuona.
Ne. Eh. Eh.
So like
Mbona tu kuziona leo venye ulinini ulikuwa na pasta fulani.
Anasema nini?
Ati mtu mwingine akizishika tunaona cha mtema kuni.
Sasa sisi tulizishika, mbona hatukuona cha mtema
Tulizishika, hatukuona.
Mimi aliniambia sifai kupatia mtu mwingine hizo vitu na nisiitikia zitoke hapo.
Haya, si tuko nazo. Jambo.
Sasa na hivyo ndivyo ikakuwa. Alafu sasa hiyo siku mlikuja, tulikuanga na yeye the day, akaniambia aje, sababu leo na feel kama kuna vitu mingi zinaendelea.
Alikwambia hivyo huyo mtu?
Eh, si mtu, ni mama.
Huyo mama akakwambia hivyo, kwani mama si mtu? Mama.
Aliniambia hizo.
Aya, huo mama ni skin color ni
Dark, slightly tall, si tall.
Mpaka zinakutuma tu huko ndugu yangu bado. My people, imefika.
Yes, this is what I was waiting.
Imefika, imefika.
Hata sikitoa kwa anajua I'll do this.
Kwanza mimi nazivaa hata mimi ndo nazivaa, shika.
Zileta hapa waone.
Tunapima. Wewe huwezi limana limana huko nje ukuja hapo uweze kusema "Kuna mimba hii."
Woi.
Sahii wacha nikwambie, sahii I'll be strict with you. Ndakuwa mbaya.
Hapana nguo ya bei.
Ndakuwa mbaya.
Haya, fanya hivi Marcus.
Nataka uende kwanza ulete maji ya kunywa chupa mbili ama chupa tu moja ya 50-50.
Nikatupe.
Hapa kuna duka ziko pale. Tulikuwa tukupigia lakini tukapata umelibeba simu zote.
Hey.
Ah, baki na hii simu moja basi.
Eh, baki
Wanaweza niandia huko.
Eh, le.
Na tukipata ikiwa positive utaniambia ni nani.
Eh, haya tuelezee.
Utatuambia kama ni Namu tujuange ni mapema mapema.
Eh, kama ni Namu. Eh, alafu tukakuwaje?
Okay. So huyo madam mimi sinakwambia kwa ananipigianga tu story mingi nini, vile usichana wake imekuwa, venye ame experience life na nini, vile alikuwa ananiambia zitaka nipitie venye alipitia vitu zingine. Like nifika point yenye namwamini, hata akiniambia kitu nilikuwa nasikia. Kuna wakati aliniambianga nisikuwe na nisishinde na watoto, tunashinda nishinde peke yangu, sababu kuna kitu weird itazafanyika. The same day ndio mlikujanga usiku.
Tukakupata. Sasa hiyo siku alikuwa ameshindwa na unajua niliomba sana hiyo siku.
Hiyo siku aliniambia mi kaa peke yako sababu kuna vitu weird sana leo zinafanyika.
So ukakaa peke
Hiyo siku hata sikutoka kwa hiyo nyumba, niambia tu Shiro, enda na wengine, mimi utanipata hapo usiku ukirudi.
Sawa sawa.
Haya, do us the favor and cause unajua unarudi shule.
Sasa Hatuwezi lipia mtu school fees mtu ako na na mimba.
Mimi sitaki tena. Siwezi. Eh.
Mama ni kama mimba ingine na siko peke yangu.
Hapana, wewe ndio utaniambia. Mimi wacha nikwambie, Sheila. Sheila. Nimekuita mara ngapi?
Hey.
Daktari.
Hey, hey, hey.
Na itabidi utoe.
Hey.
Utoe tu.
Mama Aki.
Tuweze kuongea na mtoto. Tunataka tu tuambie ukweli.
Eh.
Hivyo ndio ulijuana na huyu mtoto, sio?
Eh, hivyo ndio nikuja kujuana na huyu mtoto.
Aya, nataka tu tuambie ukweli. Uko na mimba ama hauna?
Eh, sina mimba.
Ulikuwa involved na mtu wote hizo wiki 3?
Hapana ma.
Ulikuwa kwa mtu ama huko?
Eh.
Huyu alikuwa kwa Pati. Akatoka hapo akaenda kwa kina Kevo.
Eh, ma'am.
Na Pati alikuwa wake.
Pati alikuwa wake.
Ma'am, Pati alikuwa
Aya, Kevo ni bwana ya beshte yako. Ndajuaje kama unaendanga na mabeshte bwana beshte zako?
Eh. Eh.
Ama hujui kuna sister code?
Okay. Okay. Like
Haya. Fanya aje?
Eh.
Naam. Apime saa hii, si ndio?
Unapima
Pale chini kuna lu. Apime saa hii.
Natafuta mahali pa kutupa chozi.
Ma'am, niko na belt.
Wewe kwa tuna belt.
Wewe ndio utoe belt, si hatutaki kujua. Toa belt.
Sisi hatutaki kujua. Na pia unafaa pia utuoneshe you have changed.
Yeah, I've changed. Lakini ma'am, mbona live?
No. Ni sahi our fans wamekuwa ma family members. Na MTV sahi wamekuwa kina Kito.
Sawa.
Si mmekuwa watu wetu, si ndio?
Basi nazoongea na mafans wenyewe.
Iko pale Hawaii.
Yako.
Nasema ati ilishikana na uchafu fulani ndio ikatoa mimba.
Acha nikwambie kitu. Ama acha sasa kuambia, nitakwambilia home.
Makasi analeta maji. Eh. Watu tutumie kale kachupa ile kifuniko ya chupa ya maji.
Ai, sasa tufanye aje ama tutaendelea?
Tunangoja sasa waje.
Niongee na mafans kidogo.
Ongea na mafans.
Aya, ongea. We are doing this. And I'm not backing up. Nasimama hapa.
Sijitetei, honestly, sijitetei.
Nataka aje?
Guys, mi najua baadhi hata nyinyi mnashuku. Imeandikwa pregnancy rapid test kadi, yeah. For in vitro diagnosis use only. Iko sealed to 230 degrees Celsius. Ndio hii. Haijatoanishwa na mtu, sawa. Wameni ambush. Guys, lakini mtani support no matter the results.
No, we haven't ambushed you, by the way. Sasa ikiwa positive nifanye aje?
Ama mnaona iko positive.
Ah, ikiwa positive nifanye aje?
Haiwezi kuwa positive.
Ah, juu sema ukweli.
Inakuwa positive aje?
Ah, watu unajua saa hii mimi sitaki kulaumiwa saa hii. Mimi sitaki kulaumiwa. I don't want to be blamed.
Amesema anataka kuongea na Hawakusema uwasomee.
Nimeongea na wao.
Wewe umewasomea.
Ah, nimewasomea, nimewaambia iko sealed. Na ni sawa, nimeitikia.
Yes.
Tapima.
Na after tena 2 weeks tupime.
Mimi sija na che nimesema Namu.
Naam, leta simu yako.
To sanitize.
To sanitize. Leta. Leta simu. Mbona unakataa?
Mimi sinanga namba hata ya Namu by the way.
Hapo ndo mnajitetea.
Namu che nimesema tunasumbuana sababu from the first day time nilikuwa nachalia, Namu ndo alikimbia akanishika nikitaka kutoroka, amngenipata. Namu ndo alikuwa ananishika. Amngenipata, ningetoka mbio.
Wacha niharakishe Marcus. Oh, kwani ukiwa na gloves simu inafanya tu fingerprint?
So
Eh?
So guys, iko hivi.
Walai.
Eh, sina sense. Eh.
Wacha niambie Marcus ya harakishe.
Iko hivi guys.
Niko ready. Then, but then nataka mjue hivi, iko negative. It's not positive. I know it's negative.
How sure are you?
I'm sure because I've been alone.
Ongeza na Predator na uharakishe ukuje mbio mbio, tunataka tutumie hiyo kifuniko kupima mtu hapa.
Hey, hey.
Uharakishe kidogo.
Wewe cheka tu.
Ongeza Predator ngapi? Utakunywa Predator? Kila mtu atakunywa soda hapa. Soda ama Predator?
Acha alete soda mimi.
Kama ni soda.
Marcus, fanya hivi. Mimi niletee Predator, uletee nani Predator, anaitwa nani? Nam TV, wewe uchukue Predator au waletee kale kasoda ka take away, take away kale kadogo kadogo. Si umekajua?
Fanta na Coke.
Ulete Fanta na Coke, ulete ya take away. Maji ulete tu maji moja. Sawa.
Mimi nilikuwa nimesusu nikitoka huko.
Hiyo si shida yangu. Unaona umeanza excuses Kito.
No.
Leo, mimi leo sikupi nafasi.
Nitatoa wapi ingine?
Ati alikuwa amekojoa kutoka nyumbani.
Hakuna masusu
Unaona hiyo maji inakuja kuteremsha.
Kunywa hiyo maji.
Eh, ikuje.
Kwanza anza kujoke hivi.
No, by the way, si mzaha.
By the way, Kito, for the first time nimekuja nimesimama hapa hivi na nikiwa fiti. Na feel poa by the way.
Una feel poa?
Na feel poa. For the first time nimesimama na nikifeel poa.
Hata nilikuwa nimeambia mama kwanza tupige picha na Nam kuja tupige picha na hii simu. Kuja tu tupige ama na hiyo simu yako.
For the first time I feel good.
Wacha tu kamera, tupige picha ni post nikiwa na kuja. Kuja simama hapa nipige na nyinyi picha na ipost kwa community direct.
For the first time I feel good nikiwa na Kito.
Nam kuja tu tupige picha nikiwa na hawa watu. Tukingoja kupima pia unataka. Kuja simama.
Mimi nimeongea, si nimekaa simama kando.
Kuja hapa, Kuja usimame pale.
Unaniambia Charity.
Hii picha hapa. Haya. Tupige tu picha safi tukiwa hivi. Songa karibu hapa.
Guy. Mom, si tungepimia kwa nyumba hii kitu. Mbona mbele ya kamera?
Nilikwambia Kito saa hii.
Nataka watu unite these
Usishangae ukimpata kwa nyumba.
Eh.
Anyway, I'm joking. Si ndio?
Yeah.
I'm joking.
Ati mimi sijaelewa hapo.
Amesema nisishangae nikikupata kwa nyumba. Kuna vile mnapanga na mamangu. Mimi sina shida.
Mimi naweza tu kuja niwaone.
Sasa si mtulie. Video mnataka kama ni picha.
Ni picha.
Sawa, mtulie. Kito uliambiwa unyamaze, unaongea sana. Na si haikuwa mshikane, mnashikana kwani?
This man has been of help bana.
Yeah.
Yes.
Nafanya mpaka photoshoot.
Yeah. Na tuna edit.
Sasa hizo picha nataka unitumie. Unitumie ni upload tu saa mafani wataziona. Sasa wewe tunataka tuongee na wewe, tunakupeleka ushago sawa.
Hey, hey.
Ukipeleka nyumbani utasikiaje? Eh?
Ama Shiro akae na sisi.
Hapana.
Unataka kukaa na Mama Sheila ama tukurudishe home?
Nataka kukatalia mtoto wa wenyewe.
Amekuwa best yangu, amekuwa sister yangu.
Kitu Marcus harakishe. Marcus harakishe. My true fan. Tukate kamera kwanza. Tukate kamera.
Ya mimi tukate kamera.
Eh, so, my true fan, wacha tukate kamera tukingoja Marcus aweze kutuletea kitu ya kuweka hii. Hii kitu mimi ndo naishika na hatuwezi fanya propaganda. Naam. Nani anaweza shika hii kitu?
Nipe.
Ila nakuonyesha venye inafanyangwa.
Eh?
Unajua?
Eh, but this is I honestly don't know.
Tumeshuku sana Namu ndiye anaweza kuwa amesimamia hii nyumba. Wacha mama ashike. Namu anaweza badilisha.
I honestly don't know hata venye wange nakuwa handle.
Shika hiyo kitu kwa sababu ukitudanganya wewe ndio utasimamia kila kitu.
Sijaitumia. Hey,
Shika, mimi nimekuambia tunapima, nishavaa gloves.
Hapana,
Na siwezi tumia pesa zangu kununua hiyo kitu.
This is the hii unaona vile nimeinua hivi? Hii is it will be our first step as mother and daughter.
Yes.
Trust.
Na tunajua tunalea sasa. Ama alete pia na HIV.
Yes. Tusahau yote.
hey, Kito.
Yes.
Hapana.
Usilete hiyo juu sasa mtanishtua.
Ameanza kujishuku. Ameanza kujishuku. Hey, Namu
Kuna mtu acha niwamalizie na kastori kazuri.
na Wafula.
Achana na Wafula. Kuna mtu fulani alikuwa analalanga na bibi ya wenyewe. It's like yani kwa mfano analalanga na bibi ya wenyewe. Analala na bibi ya wenyewe. Sasa ni bwana ya wenyewe analala na bibi. Kwa plot tu. Sasa kuna siku huyu bibi yake akamwambia, "Eh, babe, habari. Hatunajua sasa tuseme tuashumu huyo mwanamke alikuwa anaitwa Becky. Hatunajua Becky hiyo ugonjwa imemzidi. Eti ugonjwa. Tunajua Becky anakuanga positive. Unajua mwanaume alishua akasema, "Eh, mimi nimekufa."
Lakini si mimi.
Juu hakujua kama bwanake anaendanga huko.
Mama ametumia tu jina yako.
Ah, ah, unaweza kuwa inaweza wewe people get things wrong bana. Wewe.
Kumbe uko positive.
Eh, we, ni sasa mimi nitoe wapi?
Mama, mimi nawashuku mkiona Kito. When I was away things happened.
Mimi na mama yake hatujafanya kitu yoyote and we are trying to plan.
Sasa tu tungojee.
So mimi nimesema thank you whichever time manze. Wacha tungoje Marcus afika atuletee ile nini ndo tuweze kutumia. Tupatane next time. Bye bye.